Mpenzi mtazamaji unayenisikiza, nashukuru sana maana ni jioni njema. Mungu amenituma mahali hapa ni kwa sababu ya ujumbe. Nina imani kwamba watu mnanipokea kwa njia mbalimbali, wengine mkiwa sehemu za Asia, wengine mko huko Marekani, wengine hapa Kenya. Na wakaribisha nyote kwa neno la sasa jioni, maana kuna ujumbe Mwenyezi Mungu anataka kunena nawe jioni ya leo. Natumaini ya kwamba utabarikiwa. Natumaini ya kwamba kuna mtu ataenda kuinuliwa. Utatoka kwa hicho kiti ambacho umekalia na Mungu akakuweka mahala ambapo haukuwa unatarajia. Kwa hivyo karibini nyinyi nyote, akina mama nawakaribisha, wazee nawakaribisha, vijana nawakaribisha, maana huu ndio mkate wa uzima. Nataka niweze kuomba unaposikia wimbo huo ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Mwenyezi Mungu, ninasema ni asante, nalishukuru jina lako, ninaliinua jina lako. Ni asante ni kwa sababu ya wapendwa hawa. Ninapoenda kunena andiko lako Yesu, ninaomba ukanitumie kama chombo. Yesu Kristo, ukanemeshe mafuta yako yakaweze kufikia wote katika jina la Yesu Kristo. Maroho zote zinazoshika neno lako na kamata anga zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa mtakatifu wakakuone, walio maskini Bwana wa majeshi kiroho wakakuone, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Nilinena nanyi siku ya jana na leo niko mahali hapa ni kwa sababu yako. Wapendwa, Mungu anasema ya kwamba njooni nyote mliolemewa na mizigo mizito, maana mimi nitawapumzisha. Ninakuona wewe mama ambaye umelemewa na mizigo mizito. Ninakuona wewe mzee ambaye umelemewa na mizigo mizito. Leo nimekuletea habari njema kwamba Yesu ama Mungu aliye mbinguni anaenda kukupumzisha. Kwa wale ambao hamnijui, naitwa Apostle Davis Ondieki. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kanisa ni God's Favor Evangelical Church. Najua wengi mnaonitazama mnanielewa kabisa. Mimi sijakuja mahali hapa ni kwa sababu ya sadaka. Sijakuja mahali hapa ni kwa sababu ya kukunyang'anya wewe pesa. Hapana, nimekuja nikupe andiko kadri Mungu anavyosema. Anasema ya kwamba nimewapa bure, nanyi peaneni bure. Kwa hivyo wapenzi watazamaji, natumai kwamba Mungu aliye juu mbinguni ana kusudi ni kwa sababu ya maisha yako. Watu wanahangaika wakisema ya kwamba tumelia mashida. Watu wanahangaika na kazi hawapati. Watu wanahangaika na familia wamekosa. Watu wanahangaika wana matatizo ya ugumba. Lakini siku ya leo mpendwa, yeyote ambao utaniamini, jua ya kwamba Yesu Kristo ndiye maji ya uzima. Wanasema ya kwamba mti kukatwa, yako matumaini mti huo ukachipuka tena. Inawezekana wachawi waliunganika wakakata maisha yako, wakaunganika waganga Ukambani, wakamaliza ndoa yako. Na siku ya leo ninakuletea tumaini ya kwamba chochote ambacho muovu shetani alikunyakulia, siku ya leo unaenda kukipokea kwa imani. Maana wanasema ya kwamba imani ni jambo la muhimu, imani ni jambo la maana sana. Ninakwambia ukiwa na imani utafanya mambo yasiyokuwa ni ya kawaida. Utaenda hata nchi za ng'ambo, utakuwa unatembea, watu wanaona kwamba huyu mtu ni mbarikiwa. Nataka nikwambie mpendwa, usife moyo mahali ulipo, maana Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba njooni nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo wapendwa, nataka niwaambie habari moja wavuvi. Kulikuwa na wavuvi ambao walikuwa ni Petero, Yohana, Peter, James and John. Hawa watu wakaenda katika uvuvi usiku wote, wakawa mahali hapo bila kufanikiwa. Mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba ikafika masubuhi, wakaanza kukunja nyavu zao wakaweze kuondoka. Mara Yesu akaja. Wakati Yesu alifika mahali hapo, nakwambia mpendwa, wakati Yesu alifika mahali hapo akawaambia sasa, akamwambia Petero akaweze kupeleka chombo chake kidogo. Petero akamwambia ya kwamba hapana mkubwa, tumekuwa mahali hapa usiku wote na hatujafanikiwa, lakini kwa jina lako tutaweza kutia nyavu zetu.
Nakwambia walipo Petero akapeleka chombo kile. Mpenzi unayenisikiza, baada ya Yesu kufundisha makutano, akamwambia Petero akaweze kushusha neti. Petero akasema, mkubwa, hapana, tumekuwa mahali hapa usiku wote bila kushika kitu chochote, lakini kwa jina lako tutafanya jinsi ambavyo umesema. Mpendwa, nataka nikwambie jioni ya leo, yale maajabu waliona kwa kutii sauti yake Mwenyezi Mungu, wakatia neti zao mahala pale na wakawashika samaki waliokuwa wengi. Nataka nikwambie mpendwa nini? Inawezekana umefanya biashara kwa muda bila kufanikiwa. Inawezekana umehangaika ni kwa sababu ya kazi kwa muda bila kufanikiwa. Nataka nikwambie siku hii ni siku Yesu ameingia katikati ya maisha yako. Wewe mkubali ukaweze kutia neti yako kilindini, ukaweze kuwashika samaki wengi. Watu wengi wakibarikiwa wanakula peke yao. Unaona, wakati Petero walibarikiwa, waliwaita wenzao ili wache kusaidiana. Ni watu wangapi umewaita wakati wa shida? Kuna watu wengi wanalia umaskini ili hali wewe ni tajiri na uwasaidii. Kuna watu wengi wanalia wanahangaika na wewe umebarikiwa. Nataka nikuambie mpendo, wakati Petero walibarikiwa, waliwaita wenzao ili wache kusaidiana. Yesu ananena na wewe mpendwa jioni ya leo. Hiyo roho ya kuwa na kimulimuli achana nayo, maroho ya ubinafsi achana nayo, ukaweze kuona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Natumai kwamba unanipata kwa njia njema. Natumai kwamba unanisikiza mahali ambapo ulipo. Mungu anasema ya kwamba njooni nyinyi nyote mliolemewa na mizigo mizito. Wewe mama umelemewa na umasikini, wewe kijana umelemewa na bangi, kazi yako ni uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Yesu anasema njooni mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mpendwa, ni asante kwa kunisikiza. Mungu akubariki sana. Lakini umejifundisha ya kwamba leta shida zako kwake Yesu. Binadamu atakugeuka kesho. Angalia, shetani amepanda magugu katika kazi zenu. Shetani amepanda magugu katika mienendo yenu. Amepanda magugu katika ndoa zenu. Na kuambia siku ya leo Mwenyezi Mungu yuko tayari. Anayeona kwa siri atakujibu kwa wazi. Asante sana kwa kunisikiza. Mungu awabariki sana enyi kikundi cha maombi. Mungu awabariki sana na azidi kuwabariki kila siku. Mpokee baraka kubwa kubwa. Maisha ya kung'ang'ana na siku ya leo ninataka tu niwaondolee. Naomba yule mmoja ambaye atanyosha mkono wake aseme ya kwamba mtumishi umenibariki, ninahitaji maombi. Mimi nitakuombea na Mwenyezi Mungu atakutendea mambo makubwa. Haijalishi unaumwa na kichwa, haijalishi umekuwa kwa maskini kwa miaka mingapi, haijalishi umehangaika kwa muda upi, haijalishi umetafuta ndoa kwa muda upi, haijalishi umekuwa au haujapata mtoto for long, lakini siku ya leo amini, ukafunge macho yako mpendwa, na Mungu ataenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu, ninasema ni asante. Ninalinua jina lako masaa haya mtakatifu. Tazama ni wengi wanaokusikiza Bwana majeshi. Ninaomba huyo ambaye amebeba imani ukaweze kumsaidia. Yesu Kristo, mahali ambapo ana ufugufugu ukamsaidie, mahali ambapo ana matatizo ukamsaidie. Yesu Kristo, wanaolia watoto kwa wabariki na watoto, wanaolia kazi mtakatifu kwa wabariki na kazi, wanaolia maisha duni kwa wabariki mtakatifu. Badilisha njia zao Bwana majeshi, maana wewe ndiye unayeweza yote. Chochote wanachoitisha Mungu kwa imani, unasema ya kwamba utawapa. Unasema katika maandiko kwamba hakuna mtoto atamuomba baba yake mkate na baba yake akamupa jiwe. Yesu Kristo, sasa wameitisha kazi, wabariki. Wameitisha Bwana wazee kwa wake, wape Bwana majeshi. Wameitisha mambo mazuri, wape katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu, ni kwa sababu ya neema zako. Ni asante maana umeshuka. Kwa jina la Yesu Kristo mtakatifu ninaomba na hata kuamini. Amen. Asante sana mpendwa kwa kunisikiza. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tupatane siku ya kesho masaa kama haya, na Mungu atawanenea na atawabariki. Amen. Shalom, shalom, shalom.